Hello wapendwa, natumaini wazima wa afya. Tuendelee na part 2 yetu jinsi ya kushona kikoti ambacho mko mnakiona hapa nimekivaa.
Okay, hapana, tutaanza kukata kikoti chetu hiki ambapo tumekunja mara nne kama mnavyoona, lakini sijaachia sehemu ya zipu kwa sababu hiki kipande changu sitakwenda kuweka zipu nyuma, na kama ningetaka kuweka zipu basi itakuwa mbele. Huku nimeachia kama nusu inchi kwa sababu nitakuja nipashone huku, lakini kwa huku nyuma sitopashona, ndio maana sijaunganisha. Kwa hiyo baada ya hapo nimepima shingo yangu ambayo iko ina upana wa inchi 2.5. Kama ni mtu mnene utapima inchi 3. Kwa hiyo baada ya hapo nikashusha nusu inchi kwa ajili ya shingo ya kipande cha nyuma, nikatengeneza duara yangu. Na baada ya hapo nimepima bega ambao ni 7.5, nikaongeza nusu inchi ya kushonea ikawa kwenye nani hapa, na nikashusha nusu inchi sehemu ya bega kuja sehemu ya shingo. Nikapima kwapa yangu ambao ni inchi 7, nikashusha mpaka hapa. Baada ya hapo nikapima kifua changu ambacho ni 32 kwa ni 8, na nikaongeza inchi 2 za kushonea ambazo zimefika hapa. Kwa hiyo nitakwenda kutengeneza kwapa yangu namna hii. Unaona? Hii ni kwa ajili ya kipande cha nyuma. Alafu nitaangalia nusu ili niweze kutengeneza kwa kipande cha mbele. Nitapunguza kama robo tatu hivi kwa sababu ni mwembamba anayekwenda kuvaa hii nguo. Kwa hiyo hii nilopunguza ni kwa ajili ya kipande cha mbele. Baada ya hapa nimepima urefu wa top yangu hii koti ambako urefu ni 18, lakini nimeongeza na inchi 2 za kushonea imekuwa kwenye inchi 20. Nikapima tumbo ni 26, ukigawa kwa 4 unapata 6.5. 6.5 iko hapa, lakini kwa sababu nakwenda kutengeneza curved dasi ambazo tayari nimeshafundisha video iliyopita, kwa hiyo nimeongeza inchi 2 kwa ajili yake ili nije kuweza kubusti sehemu hii ya nyonyo, na pia nikaongeza na inchi 1.5 kwa ajili ya kushonea hii sehemu. Basi nitakwenda kukata hizi sehemu nilizozichora. Lakini pia ikumbukwe hichi ni kipande cha nyuma ambacho tumekichorea na nilikupunguza sehemu ya kwapa, ndio maana sijapakata. Nitarudi kwa huku chini, nitakwenda kuweka alama sehemu ya dasi. Dasi yetu ni 6, ukigawa kwa 2 ni 3. Kwa hiyo tutaweka alama kwenye 3, lakini nitaongeza na inchi 1 ya kushonea kwa sababu nakwenda kushonea inchi 1 kila upande. Kwa nitaweka kwenye inchi 4, halafu nitapakata ili kuweka alama sehemu ya dasi namna hii. Baada ya hapo nitakitoa kipande changu cha nyuma ambacho ni hiki, nitabaki na kipande cha mbele. Nitakwenda kupunguza sehemu ya kwapa ambapo nusu yake ni kwenye 3.5 hii, halafu nitapima robo tatu yangu iko hapa namna hii. Kwa hiyo nitakwenda kuipunguza hiyo sehemu namna hii. Baada ya hapo nitarudi kwa shingo yangu vipande vya mbele. Nitakwenda kushusha inchi 3 hapa hivi. Nitakwenda kushusha hapa, kisha nitatengeneza duara. Kama ni mtu mnene unaweza ukashusha 3.5 mpaka inchi 4. Kwa hiyo nitakwenda kuikata hii sehemu namna hii. Basi mpaka hapa nitaangalia sehemu ya dasi ambapo nitakwenda kugota. Nitapima sehemu kuja sehemu ya chini ya tumbo, chini ya ziwa yani, ambapo ni kwenye 12 ndio chini ya ziwa. Kwa hiyo dasi yangu itakuja igote hii sehemu. Kwa hiyo itatoka huku mpaka hapa, lakini kwa huku nitapunguza inchi 1 na huku inchi 1. Kwa hiyo nitashona kwa kupinda hivi. Kwa hiyo wakati wa kushona nitashika hivi, halafu nitashona huku napinda nikifuata hiyo inchi 1 mpaka huku kwa vipande vyote. Lakini pia nitakwenda kukatia line. Line nitakayokwenda kuikata nitakata kama hivi vipande vyangu. Kwa hiyo hakuna tofauti yoyote sehemu ya line. Basi wapendwa, kama mnavyoona Nimekatia line vizuri na line ilikuwa fupi kama inchi 2. Kwa sehemu zote ilikuwa inalingana kama mnavyoona, sehemu ya shingo kote inalingana na kipande chetu, lakini ilikuwa ni fupi kama inchi 2. Ndio maana ukilinganisha huku begani inavutika kuja hivi. Kwa hiyo nilichokifanya nimegeuzia sehemu ya shingo na baada ya hapo nikaivuta line nikashona kwa huku chini. Na kifuatacho nitakwenda kukatakata sehemu ya shingo kwa ajili ya kukazia. Na huwa tunakatakata hivi sehemu ambazo zimepinda ili nguo ikija kuvalika isiwe inafunuka ndani nje, kwa sababu ikipinda inakuwa inavutika. Kwa hiyo baada ya hapa nitakwenda kukazia, na napokuwa nakazia nashona juu ya line, na kwa chini pia nitakazia nikiwa nashona juu ya line. Na baada ya hapo nitafanya hivi, nitashika hii sehemu namna hii, alafu nitaanza kushona kuanzia hapa kwa upande wa shingo wa mbele. Kwa hiyo hivi nitashona mpaka mwisho, na huku nitapashika hivi, nitashona. Na vipande vyangu vyote nimefanya hivyo, cha mbele pia hiki, cha nyuma hiki nimekata sehemu ya shingo, kwa hiyo nitakwenda kukazia, na hiki chenzie cha mbele nitakwenda kukazia, na nitakwenda kushona hii sehemu kama nilivyowaambia, nitapitisha kwa hapa kwa upande wa mbele. Okay wapendwa, nimeshona kama ambavyo nilikuwa nimekwisha kuambia, nikafungua nikaweka na dati kama zinavyoonekana. Nimepima kuja sehemu ya nyonyo ambayo ni kwenye 10, halafu nikashuka kama inchi 1 nikatengeneza dati yangu hii hapa. Lakini kwa kipande cha nyuma sijaweka curved darts kwa sababu huku hatuna nyonyo, kwa hiyo nimeweka straight darts ama standard darts ambazo ni darts tu za kawaida. Kwa baada ya hapa, kifuatacho nitakwenda kuunga sehemu ya bega. Kwa hiyo nitashika huu upande, nitakwenda kuiunga hii sehemu, na upande wa pili nitashika hapa hii sehemu, alafu nitakwenda kupashona hapo. Lakini pia nimekata mkono wangu wa shati wa kawaida tu mrefu, na yenyewe pia nitakwenda kushona. Basi wapendwa, nimeunga sehemu ya bega, nikapachika mkono, halafu nikashona huku pembeni kama kawaida. Kwa hiyo huku nitakwenda kufanya overlock huku kwa ndani, na tukishafungua mkoti wetu utakuwa namna hii. Kwa hiyo hatua iliyobaki hapa ni kunyosha vizuri kabisa, kisha tujaribishie tuone utakavyoonekana baada ya kushona. Kama kuna swali lolote usisite kuuliza. Asante.